Tofautiana hadithi mutawatir, hadithi ambazo zimekuja kwa njia nyingi bila ya kutiliwa shaka yoyote kwamba ni vitendo au kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam au mathibitisho yake, hazitutofautishi. Zinazotofautisha ni zile ambazo ujaji wake umekuja kwa njia moja au njia mbili au tatu, halafu mafhumu yake jinsi ilivyofahamika ikawa haijaleta ufahamu mmoja baina ya wanazuoni wote wa Kiislamu. Mwingine ikaifahamu vipi hivi, mwingine ikaifahamu vile. Hapa ndio eneo ambalo Waislamu tuna tofautiana. Ndio maana wanazuoni wanapokaa pamoja kwenye mabaraza, wanazuoni wanatakiwa waainishe maeneo ya wanayokubaliana na maeneo ambayo wanatofautiana, ili tukirudi kwenye umma tukawaambia yale tunaokubaliana, tukisema kwa pamoja, halafu yale tusiokubaliana tukae katika ufundishaji, kila mmoja atetee hoja yake katika yale ambayo hatukubaliani. Nje kitaswira tuonekane wamoja kama timu ya taifa, kwamba kama timu zile hazipendani huku zina uhasama, ni uhasama tu wa ndani ya nchi humu, lakini tukitoka kucheza na taifa jingine sisi sote ni kitu kimoja. Hata kama timu zilikuwa hasimu huku, lakini wachezaji watapeana pasi kwa kutafuta goli la taifa. Tumefahamiana? Sasa sisi Waislamu tatizo letu ndio hilo. Kama mimi nikitoa mifano ya mpira, kuna watu wanalalamika, oh, shekhe mzima anatoa mifano ya mpira wa miguu. Ndio moja katika mambo yanayopendwa sana duniani hivi sasa na ambayo yanawafanya vijana wengi wafahamu haraka. Kwa hivyo mimi naitumia hii kama chaki na ubao katika kufundishia, kwa sababu ni mwalimu na mwalimu lazima awe na nyenzo, tools za kufundishia. Na mimi hapa sina chaki wala ubao, na maneno tuna mdomo. Kwa hivyo nafanyaje? Lazima nitengeneze mara vichekesho, mara makaripio, mara mifano, ili mwanafunzi aweze kujifunza kwa njia mbalimbali. Hawajapita kwenye teaching methodologies hawa watu sisi, matatizo makubwa sana. Tuna mijitu inachukua nafasi, lakini haijapita kwenye mbinu za kufundisha, hawajui chochote, alafu hataki kujifunza, wana ndimi ndefu kama vinyonga. Tukiwaambia wanasema tumewatukana. Kwani kuambia mtu ana ulimi mrefu kama kinyonga ndo katukana? Sikaelezwa ukweli tu, ndivyo alivyo fedhuli. Kwa hivyo lazima na sisi tuseme. Tumeelewana? Give and take. Sasa nipe nikupe, ndio mambo ya sasa. Ile mambo ya tasbihi, subhanallah na uso chini, shekhe wa zama zile sasa hivi hayupo tena duniani. Shekhe wa zama hizi kichwa mbele tu. Lakini ghudhu absarakum, dhibitini mitazamo.